BMG pamoja daima.
Hatutaki mzururaji Geita. Tunataka mtu awe anafanya kazi, hata kama inakupa kipato kidogo, tutakutambua kwa njia ya kitambulisho. Tunaelewana? Kwenye kitambulisho hicho tutachukua taarifa za biashara yako, tutaweka kwenye taarifa nzima ya mkoa. Kama wewe ni mfanyabiashara mdogo, mchuuzi, unauza kidogo bidhaa nyanya nini, tukiwatambua ninyi ndio mtakaowaingiza kwenye masoko yetu yote mapya. Tutaangalia vitambulisho vyenu, hatuna ubaguzi. Tutaangalia vitambulisho kutokana na huduma. Tutaanza kugawa maeneo ya wapaki watu wanao kwenye bodaboda, ziwe baskeli, ziwe bajaji, pikipiki. Kwenye vitambulisho nitawajengea maeneo hapa mjini. Waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, madiwani, tutatenga maeneo maalum ya biashara, lakini tutaangalia orodha kwenye nini? Kwenye vitambulisho. Wangapi hawana vitambulisho hapa mlipo? Vile vya 10,000 10,000, 20,000 vitambulisho. Mpate kama wafanyabiashara, vipo hapa mjini, vipo. Naomba mpate vitambulisho hivyo, tutaviangalia hivyo. Kwa hiyo usiseme oh, mimi nilikuwa sokoni hapa wamenitoa. Kama huna kitambulisho tunakutoa, tukutambue kwa kitambulisho au lipa kodi. Kama huna kitambulisho, maanake una hadhi ya kulipa nini? Kodi. Ulipe kodi.
Mradi wa ujenzi wa vibanda vya biashara katika soko kuu la Geita ulibuniwa na halmashauri ya mji kama mradi wa kimkakati ili kukuza uchumi wa halmashauri kwa kuongeza mapato ya ndani.
Haya maendeleo mnayoona leo yanatokana na makubaliano ya mkataba ambao tulisaini mwaka jana mwezi wa tatu.
This MOU was between GGM, the Geita District Council, the Geita Town Council.
Makubaliano hayo yalikuwa kati ya baina ya mgodi wa GGM, halmashauri ya mji, lakini pia na halmashauri ya wilaya.
Geita was the first mining company to comply with Tanzania's new legislation governing the process for agreeing Corporate Social Responsibility Plan, CSR.
Mgodi wa dhahabu wa Geita GGM ndio ulikuwa mgodi wa kwanza kabisa Tanzania kukubaliana na sheria mpya ya mwaka 2017 iliyoleta marekebisho katika uwekezaji katika jamii CSR.
And GGM is very proud that the value of the projects we have financed and executed under the CSR for 2018 is 9.2 billion shillings.
GGM inajivunia kwa uwekezaji ambao ulifanyika kwa mwaka 2018 peke yake, ambapo uliweza kuchangia zaidi ya bilioni 9.2 katika miradi mbalimbali iliyotekelezwa.
Geita oye!
BMG pamoja daima.